Mali zetu wanapata shida kabisa. Wakubwa wasipoona hii maneno, watu watakwisha, watakufa kabisa.
Miezi miwili baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame kama janga la kitaifa, hali ya ukame miongoni mwa jamii za wafugaji hapa jimboni Marsabit inazidi kuwa mbaya zaidi. Kina mama na watoto wakionekana kuathirika zaidi na ugonjwa wa utapiamlo kutokana na kutopata lishe bora wakati huu wa kiangazi. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya kaunti ya Marsabit, kaunti ndogo ya North Horr na Laisamis ndizo zilizoathirika zaidi na utapiamlo kwa asilimia 15 hadi 30 ikilinganishwa na kaunti ndogo za Saku na Moyale ambazo zimeathirika kwa asilimia 5 hadi 9.9. Tigo, kilomita 122 kutoka mjini Marsabit, tunakutana na Shake Wato Ramo, mama mwenye umri wa miaka 50. Shake ambaye ni mzazi wa watoto sita anatueleza jinsi afya yake na ya familia yake ilivyoathirika kutokana na makali ya baa la njaa.
Duri orumaa fidamna, amma horii yaa huqqatee waan keessa fuudhan dhabe. Duri orum keennaa fidamna. Amma horiin yaa huqqatee ammata waan keessa fuudhan dhabe. Fulumnuuf dadhabnee lellennetti gaaf turi suni sagalee iyyuu guyyaa keessa marum tokko fa argan. Mar tokkollee hin argannu fa oollee alka.
Bubisa, karibu kilomita 73 kutoka Tigo, hapa tunakutana na Gumato Molu. Japo anaonekana mchovu kutokana na ujauzito anaoubeba, anakubali kuzungumza nasi. Mtoto unaitwa nani? Anatueleza kuwa kutokana na kiangazi afya yake imeathirika zaidi kutokana na kutopata lishe bora, kwani mifugo wameenda mbali, hivyo basi hawawezi kupata nyama na maziwa.
Akkanaan kilinikii dhufennaan kiiloon qabdi jedhanii hojii naa kennani, laftillee bona aanaalee hin jirani, horiilee fagaate akkasiifammoo as cufnuuf kennan qarqaarsa hojii suni sun.
Chifu mstaafu lokesheni ya Bubisa Wako Mato anaeleza jinsi eneo lake lilivyoathirika na janga la baa la njaa.
Hapa mali tuko ni Bubisa Location Training Center yenye idadi ya nyumba 1,200. Population hapa ni kama approximately ni kama 7,000. Hali ya ukame hapa imekuwa kali. Ya kwanza malisho hakuna, hata tujapata mvua iliyopita. Hali imeanza kuwa mbaya mbaya zaidi. Binadamu wameanza kupata shida zaidi, haswa mama mzito, watoto wachanga.
Emmanuel Mamo Isako, afisa wa afya katika zahanati ya Bubisa, anasema kuwa visa vya utapiamlo vimeongezeka wakati huu wa kiangazi, kwani mifugo ambao ni tegemeo kwa jamii ya wafugaji kwa maziwa na nyama wameenda mbali kutafuta malisho na maji.
Wazazi hawawezi mudu kupata the essential kama chakula nini na kwanga shida kwa sababu ya kiangazi imeathiri. Kwa sababu hiyo watoto na wamama wajawazito wameathirika sana. Si ile kitu wanategemea ni mifugo, kwa sababu ni watu wa kuhamahama na mifugo, ng'ombe, mbuzi, ngamia, wote wamekonda. Hapo mbeleni kama kuna mvua walikuwa wanapata nyama, maziwa iko kwa wingi. Sasa venye ukame imekuja, imekuwa shida kupata hizo vyakula.
Katika juhudi za kukabiliana na utapiamlo miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na wanawake wajawazito, shirika la chakula duniani WFP limekuwa likitoa msaada wa virutubisho vya kuimarisha afya ya watoto na akina mama wakati huu mgumu wa kiangazi. Samuel Kiarie ni afisa wa ufuatiliaji na utathmini katika shirika la chakula duniani WFP jimboni Marsabit.
Tuko na 84 health facilities hapa Marsabit County kwa sub county nne ambazo tunazisaidia na kuwapatia commodities za nutrition ambazo zinaitwa moderate treatment commodities za moderate acute malnutrition ambazo ni Super Cereal Plus ama CSB na Plumpy'Sup. Hiki chakula hii si chakula tu, hii ni dawa. Kwa hivyo afya ni muhimu sana kwa watu wa hapa, na hata wakati ambapo wanashughulika na kudeal na mambo ya baa la njaa, Wakipata hiki chakula wanaweza kupata nguvu na kuweza kushughulika kwa zile activity zao zingine. Na pia hii inasaidia wakati mtu ana ugonjwa mwingine, hii chakula inakuwezesha pia kuweza kupona haraka.
Gumato Molu ni mmoja wa wale walionufaika na chakula hicho na anaeleza jinsi kinavyoimarisha lishe bora haswa wakati huu wa kiangazi.
Akkanaan kilinikii dhufennaan kiiloon qabdi jedhanii hojii naa kennani, laftillee bona, aanaalee hin jirani, horiilee fagaate akkasiif ammoo as cuf nuu kennan qarqaarsa hojii sunis.
Mbali na utoaji wa virutubisho vinavyoimarisha afya kutoka shirika la WFP, mradi wa USAID umekuwa ukitoa fedha moja kwa moja kupitia simu za mkononi kwa baadhi ya wakazi wa jimbo hili la Marsabit. Abdi Nasir Elmi ni meneja wa mradi wa USAID-Nawiri.
Kwa majina naitwa Abdinasir Elmi, nafanya na shirika la Nawiri, USAID-Nawiri, kama msimamizi wa miradi ama program manager. Tuliweza kupeana support kwa county government katika kupeana cash kwa households 1,300 katika North na Laisamis counties. Na hasa tulikuwa tunaangalia watu ambao wako kichini sana upande wa maisha, na pia wale ambao wako na watoto miaka 5, na pia wako katika hali hatari, labda kwa utapiamlo, na kila household inapewa 5,000 kwa mwezi, na hii support ilikuwa imepangiwa kuendelea miezi 4. Tunatarajia hii pesa imewasaidia kupata chakula ya ku improve their nutritional status.
Martha Sakal Jarso, mkaaji wa Tigo, ambaye pia ni mmoja wa wanakamati wa mradi huo, anaeleza jinsi anavyonufaika kutokana na mradi wenyewe.
Watu wanawiri walituambia watatusaidia for 4 months. Kwa wenye wamepata wamesaidika sana. Kwa wengine hawawezi hata kununua chakula mchele kilo 1, lakini kwa saa hii waliweza kununua chakula, waliweza kulipa deni ya watu, waliweza kununua hata maji. Kwetu hata kuna shida ya kuni, waliweza hata kununua kuni.
Hata hivyo, naibu chifu wa kata ndogo ya Tigo Gumato Ali Jilo anatoa wito kwa wahisani kuongeza idadi ya wanaonufaika na mradi huo katika eneo lake.
Tunashukuru sana na tunataka at least watusaidie kuongeza idadi ya watu wenye wana benefit. Alafu ilikuwa inasaidia for 4 months na tungehitaji at least kama wamepata, kama wanaweza watusaidie, watuongezee muda pia.
Huku kiangazi kikiendelea kuathiri jamii nyingi za wafugaji, ni ombi la wakazi wa jimbo hili la Marsabit kuwa serikali pamoja na wahisani zaidi wataingilia kati ili kuimarisha hali ya afya na lishe miongoni mwa akina mama wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5 katika maeneo yaliyoathirika.